Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa muallimana Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Mmoja katika watu wema aliwahi kumwambia mtoto wake, ya bunayya laqad dhuqtu tayyibati kullaha falam ajid ahla min al-afiya, ewe mwanangu, nimeonja vitamu vyote katika dunia lakini sijapata chenye ladha nzuri kama kitu kinachoitwa afya. Tumwombeni Allah Jalla wa Ala atujalie afya hii tuweze kuifanyia kama vile Allah alivyotupa tuifanyie kazi. Tumekaa msikitini tunazungumziana habari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wako watu wanatamani na wao wangepata fursa kama hii kusikiliza au kusema, lakini Allah hajawajalia. Sisi tuliojaliwa hii ni neema, tunamuomba Allah tudumishie insha Allah. Lamma sharafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ani sinni shabab, Mtume alivyofikia katika ujana, badaa ya'mal liyuila nafsahu, alianza kufanya kazi ili kusaidia nafsi yake. Fashtaghala fi riayati alghanam li ahli Makkah, akaanza kufanya kazi ya kuchunga wanyama wa watu wa Makka. Na kama katika hadithi Mtume alivyosema, hakuna mtume yoyote isipokuwa mtume huyo alichunga wanyama. Baada ya kazi hiyo ya kwanza, na napenda kurudia kidogo ili kwa ajili kueleza kile ambacho kilichokuwa kimesahaulika. Thumma amila ba'da dhalika fi tijara, kisha baada ya kuchunga wanyama akaanza kufanya kazi ya biashara. Na biashara tukaeleza jana alikuwa akifanya biashara ya nani. Wasafara kharij aljazira alarabia wa kana ma'rufan baina qaumihi. Sayyidina Muhammad akatoka akaenda katika Shamu, na alikuwa akijulikana na watu wake katika wakati huo, mundhu naumati afarihi bisadiqil amin, toka ujanani kwake jina lilokuwa linaenea katika mji ule alikuwa Sadiq, mkweli, kisha amin. Mtume anasema alaikum bisidqi, jilazimisheni kuwa wakweli, fa inna sidqa yahdi ila albirr, hakika mtu akiwa mkweli anakuwa anakwenda katika wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na hakika mtu akiwa mwema ule wema unampeleka mpaka peponi. Wala yazalu rajul yataharra bisidq, na mtu hatoacha kusema ukweli hata yuktaba inda Allahi siddiqan, mpaka ataandikwa mbele ya Allah ni katika wakweli, na Mola atujalie. Mtume akapata jina jingine Al-Amin. Kana yutajir bi amwali imra'atin sharifatin karima, biashara alikuwa akifanya ya mwanamke mtukufu, min sayyidati mujtama Quraish, wa huwa Khadija binti Khuwailid, wa qaddara Allahu an yatazawajaha. Jana tukaeleza kwa urefu, lakini mwisho wa siku Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuoa Sayyidatuna Khadija kwa sababu ya uaminifu wake. Na tukasema Allah Jalla wa Ala kama amekuandikia jambo hauwezi kuondoka katika dunia isipokuwa jambo lile utalipata, ikiwa kheri imeandikwa kama vile Allah alivyoandika, huondoki katika ulimwengu, kheri ile utaipata, wala usiwe na wasiwasi kabisa, wala usiwe na haraka, kheri itafika tu. Almaqduru waqi'un, liloandikwa lazima litatokea. Basi wakana umruha anadhak 40 sana, wakati huo Mtume alikuwa na umri miaka 40, wa umru nabii sallallahu alaihi Khadija alikuwa na umri miaka 40, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na 25 aman, miaka 25. Tukatoa zoezi tukasema, vipi mwanamke wa miaka 40 anaweza kuzaa watoto sita? Na miaka alioishi Bibi Khadija na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miaka 25. Kana lahu arba'u banatin, Allah akawaruzuku watoto wa kike wasichana wanne, wa waladani, na wanaume wawili. Jumla tukichanganya ni wangapi? Sita. Lakini tunasikia Mtume alikuwa na watoto saba. Wa saba tutamuelewa. Kulluhum min zawjatin Khadija, hawa sita wote kawazaa Sayyidatuna Khadija.
Waqad ashat hatta balaghat 65 aman. Bibi Khadija aliishi na Mtume mpaka akafika miaka 65. Miaka 65 kwa mwanamke ni umri umekuwa mkubwa sana. Walam yakun indahu zawjatun ghayraha tawala hayatiha. Lakini Mtume alimkirimu Bibi Khadija, hakuoa mwanamke mwingine umri wote alikuwa ameishi na Khadija radhiallahu anha. Na hivyo hivyo ilijirejea Ali ibn Abi Talib alipotaka kuoa mwanamke mwingine kwa Fatima az-Zahra. Fatima akaenda akamwambia babake, akamwambia mzazi wangu, nakuomba uzungumze na Ali, ukiwenza mimi siwezi. Na huyo mwanamke anayotaka kuja babake alikuwa ni adui wa Rasul na aduullah. Mtume akazungumza na Ali ibn Abi Talib akamwambia, Fatima tofauti na wanawake wengine, usimuolee, subiri Fatima aondoke katika dunia, kisha wewe utaoa unaowataka. Na hapa tukaeleza watu wengi wanapenda kuoa mke mmoja, mke zaidi ya mmoja. Sharti kuna mambo yametangazwa ndani ya Qur'ani. Allah anasema mathna wa thulatha wa ruba', muoe wangapi? Wawili, watatu, mpaka wangapi? Wanne. Lakini akasema wa in khiftum, mkiwa mtahofia, alla ta'dilu, kuwa hamtofanya uadilifu, fawahida, basi oe ni mmoja. Swali la kujiuliza nikasema leo, mtu anaoa kisiri, mke wake huyu hajui, huoni, anamwambia yule takuja mchana mchana tu mpaka mambo yatakapokaa sawa. Swali la kukulizeni nyewe waumini, huyu mwadilifu si mwadilifu? Mnaogopa kujibu? Huyu si mwadilifu kiusawa na uadilifu, huku alale kama anavyolala na huku alale kama anavyolala. Allah anasema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa walau harastum, hamuwezi kufanya uadilifu baina ya wanawake hata mkijaribu. Fala tamilu kulla almayl, lakini msimili kule, msende mchana mchana kule usiku na time zote, mkamweka kalmuallaka, kama mwanamke aliyokuwa ametundikwa, haifai, umemdhulumu huyu. Kwa hiyo utajikuta mwenye wake wawili watatu anaenda mchana mchana, si mwadilifu, akae na mmoja kama mamake au jicho. Sijui tumeelewana. Madhara ya pili yanayopatikana, kuna watu wanaishi na wake wawili miaka 10 hawajuani kabisa, miaka 10. Watoto washakuwa wakubwa, huyu baba bahati mbaya anakufa, watoto hawa wanakuja kuoana bila kujuana. Umeona makosa hayo? Tumieni, kwani kumwambia ukweli kuna shida gani? Akakasirika mwaka miaka miwili, lakini akajua. Haya, adala ni nini? Huku una mke na watoto watano wewe, na huyu mke mwenye watoto watano, kisha ukaoa msichana mdogo hana mtoto kabisa, lakini ukipeleka huku kwenye watoto watano nyama kilo 2, ati wewe nasema mwadilifu, na kule kwa mke mdogo unapeleka nyama kilo 2, wewe si mwadilifu. Wewe unatakiwa musawa. Musawa ni vipi? Kule kwa watoto watano upeleke kilo 3, na huku kule kwa mke peke yake upeleke robo. Hivyo ndio inavyofaa kwenye Uislamu. Sijui tumefahamiana? Ile musawa, huyu yuko peke yake, huyu yuko na watoto 10, kisha wanasema adala, huyu kama ukipeleka kilo 10 na huku kilo 10 utakuwa umemdhulumu huyu. Si mada yangu ya kuzungumza, kwa sababu Mtume hapa aliheshimu ya Bibi Khadija, hakumwolea mwanamke mwingine tula hayatiha, miaka yote alivyoishi naye Sayyidatuna Khadija. Tufia auladu Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufa mke wake na watoto wake wakaanza kufa. Wabanatuhu jami'an fi hayati. Na hapa ndio utapojua mtu, hakuna mtu aloteseka na alopata maumivu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babake amefariki, amefishwa, hajamuona. Mama yake amefishwa na umri miaka mingapi tumesema? 6. Babu yake alikuwa akimlea na yeye akafishwa na umri miaka 8. Anaishi kwa huzuni juu ya huzuni juu ya huzuni. La ilaha illa Allah. Mtume anataka kukuonyesha kuwa hakuna mtu alopata huzuni kubwa kama yeye, lakini alikuwa mcha Mungu, haku lose hope. Alisimama kwa miguu yake. Kaoa mke ambaye alomtajirisha, anatoka katika royal family, mwanamke wa kitajiri, ana heshima yake na kila kitu chake.
Huyu mwanamke alikuwa anamshika mkono, Allah akamchukua na yeye. Shofu Mtume hata kwa hali gani? Kategemea watoto wake wa kike, Allah akawachukua watoto wake wote fi hayati, katika maisha yake, illa bintan wahida, isipokuwa mtoto mmoja tu wa kike. Wale sita wote wamekufa, wa kiume na wanawake, akabakia mtoto mmoja, wahia Fatima, na ni Sayyidina Fatima. Tumsalini Mtume. Faqad tufiya ba'da 6 ashhur, na huyu Fatima alifishwa baada ya miezi 6. Tena Mtume alimwambia baada ya kumuona analia na huzunika, akamwambia katika watu wa familia yangu wa mwanzo atakayenifuata ni wewe Fatima. Fatima ndo akapunguza kulia, akasema miezi 6, akaanza kuhesabu wa kwanza, wa pili, wa tatu, ili akakutane na ashrafu khalqillah ala al-itlaq. Nani anachukia kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Faqad tufiya, na huyu bibi Fatima akafishwa baada ya miezi 6. Hapo tumemaliza nukta hiyo, watu wamenifahamu. Naingia katika nukta nyingine muhimu katika maisha ya Bwana Mtume. Wakana sallallahu alayhi wa asha an-nabiyu fi hayatiha kullaha. Vipi maisha yake baada hapo aliishi? Basitan fi ta'amihi, chakula chake Mtume alikuwa akijikisia, alikuwa anakula kwa kuichunga afya yake, sio mafuta tu anaingiza tumboni, soda tu anaingiza tumboni azidishe uzito, madude madude gani, mwisho wa siku napata maradhi, subhanallah, yasioeleweka tiba yake. Kisha si chakula chake, washarabi, kinywaji chake Mtume alikuwa akijipimia. Mtume anasema la yashrabanna ahadukum qa'iman, asinywe mmoja wenu amesimama, kwa sababu vidonda vya tumbo vinapatikana kwa unywaji wa maji mtu akiwa amesimama. Pia maji yanapotoka juu chini, yanapogonga kwenye utumbo, taratibu inafanyisha vidonda. Kama ya katika paa bati inapoangusha maji kwenye mvua, mnaona alama kuna chimbika. Jamani, tuko pamoja? Mtume alikuwa anachunga afya katika njia hiyo. Walibasihi, hata kivazi alichokuwa akivaa Mtume kilikuwa cha kati na kati, la libasul mutrafin wala libasil baisin, sio nguo za wale watu waliokata tamaa mbaya mbaya zimechoka, hapana, wala nguo za watu waliokuwa wanajifakhiri sana. Nguo yake ilikuwa standard. Mtume ukimwangalia utapenda alivyovaa. Kama hujui kuvaa, basi ukimwona Mtume utajua kuvaa. Sallu ala sayyidina Muhammad wa alihi. Kana tamurru alayhi ba'dhu al-ayyam, Mtume ilikuwa ikipita baadhi ya siku, la yajidu ma yaakuluhu, anakosa cha kukila. Cha kutia tumboni kwake anakosa, mpaka anafunga jiwe. La huwa wala ahlu baitihi, si yeye Mtume na mpaka watu wa nyumbani kwake. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha anamwambia Abdullah ibn Zubair, tulikuwa nyumba ya Mtume Muhammad al-Hilal thumma al-Hilal thumma al-Hilal, mwezi mwezi mwezi, la ukida ma ukida baitu Rasulillah, hakuwaki moto katika nyumba ya Mtume miezi mitatu. Abdullah ibn Zubair akashangaa, akamuuliza mlikuwa mnaishi vipi? Wakasema kunna naishu ma'al aswadan, tulikuwa tunaishi na vyeusi viwili, atamru wal ma, mai na tende. Maji ukiatia ndani ya kiriba inafuata rangi na kwa nyeusi, na tende nyeusi. Ndio Mtume alivyokuwa akiishi na maswahaba. Juu ya hapo, wakana mutawadhian, Mtume alikuwa ni mnyenyekevu sana, akiwaona watu anawanyenyekea, anawasalimia. Qariban ila nasi jamian, alikuwa yuko karibu na watu wote, mdogo na mkubwa. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu, Mtume alikuwa akiwapenda na watu walikuwa wakimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hizi tabia zinawezekana kwetu tukijifunza, na Mola atatujalia madamu tunamsoma Mtume. Nukta hiyo ya maisha yake ya kati nimeamaliza. Nataka nizungumze nukta mbili za mwisho tupate kufunga darasa yetu kwa siku ya leo. Nuzulul wahyi. Wahyi sasa umeanzaje? Mtu mwenye sifa hizi bila shaka Allah atamkirimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika miaka 40, anzalallahu ta'ala alaihi risalatan Islam, ndio wahyi ukawa umekuja. Swali la kujiuliza, tusimame kidogo, kwa nini Mtume apewe utume ana umri miaka 40? Wakati wanasema umri wa mwanadamu urefu na ufupi, akifika miaka 21, 21 hazidi tena kwenda juu, bali atakuwa anatanuka tu nini Mwili wake miaka 21. Akili inaendelea kukua mpaka miaka 40. Akili ikifika miaka 40 haizidi tena. Haizidi tena miaka 40, bali uzoefu tu. Kwa hiyo Allah alimchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 40 kwa sababu tayari akili yake imeshafika katika ujana ule umekoma, pale kunahitajika maarifa, ndio wahyi ukashuka. Na kipindi hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kujitenga katika gharu Hira, alikuwa anafikiria, na mwanadamu katika maisha yake anatakikana apate saa akae baina yeye na nafsi yake, ahisabu, aijadili, aangalie katika kaburi atakaa kitambo cha miaka mingapi, na je amebeba zawadi gani za kwenda nazo kaburini. Kama vile mtu anavyosafiri hapa kwenda Thailand, anajua atalala hoteli gani, pesa kiasi gani atabeba, na mzigo anaofuata Bangkok kule anajua kiasi gani utakuja. Na vile mtu anatakiwa akae chini, atulize akili, apige hesabu, na hawa wanaoacha nyuma ajue na waachaje. Na Mtume akaanza hivyo, ndio kashukiwa na Jibril alayhi salam. Alivyokutana na Jibril, Mtume akatahayar. Bibi Khadija alikuwa anamfungia chakula miezi miwili, miezi mitatu, anakaa kule, kikimalizika anarudi kwa Sayyidatu Khadija radhiallahu anha wa adra. Basi Jibril alivyokuja akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iqra ya Muhammad, soma. Mtume akamwambia ma ana biqari, mimi si msomaji. Ulama wanasema alimwambia mara tatu. Hapo kabla Mtume alikuwa akiziota ndoto, zile ndoto asubuhi zinakuwa vile vile. Mwisho Jibril alipokuwa akimlazimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam asome, akaona ameshindwa kusoma, akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam. Akamwachia Mtume akarudi sasa nyumbani, anatetemeka, mwili wake una wasiwasi. Akamkuta Khadija radhiallahu anha, akamwambia zammiluni, zammiluni, nifunikeni, hali imekuwa ngumu, zammiluni, zammiluni, nifunikeni. Sayyidina Khadija radhiallahu anha akamfunika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumfunika Mtume alipotulia kidogo, akamsogelea, akamkumbatia, kumliwaza. Na hapa ndo inaonyesha mtu akipata mke aliyokuwa bora mwenye kufaa, anakuwa anajali sana afya yake. Ndo kabla ya kuoa kutafuta mwanamke wewe au mtoto wako, hakikisha miezi 6 unachunguza yule ambaye atakayeolewa, je, atamfaa mwanao au atakufaa? Kwa nini? Maana yake mwanamke 100% ndio masulu kuhusu furaha yako na huzuni yako, au mkweo ndio masulu ya furaha ya msichana wako au kijana wako. Haya ni mambo muhimu sana. Kilichotokea hiki, akamwambia nini umekiona? Akamwambia wallahi nimeona mtihani mkubwa, sijui jini ama shetani ama nimerogwa. Sayyidatuna Khadija akamwambia kalla, haiwezekani, wallahi ma yukhzika Allahu abadan. Kwanza Allah hawezi kukudhalilisha. Innaka latasilu rahim, wewe unaunga watu, watahmilu alkil, unabeba mizigo ya watu, wataksibu almaaduma, watuqri dhaifa, unamkirimu mgeni. Allah kweli atakupa mitihani hiyo. Watuinu ala nawaibi bilhaq. Bibi Khadija alivyoyaona yale akamwambia wacha nende nikawaulize wanaostahiki. Pia hapa kuna nukta nyingine muhimu itakusaidia, napenda kuirudia. Wanadamu akiona maji yamekaa shingoni peke yake hawezi, anatakiwa awafuate walokuwa wamemzidi, awashauri, awaeleze, hasa anaweza akapata njia itakayomsaidia. Fantalaqat bihi Khadijatu hatta atat bihi Waraqa ibn Nawfal ibn Asad ibn Abdul Uzza amma Khadija, akaelekea mpaka kwa bwana mmoja alikuwa anaitwa Waraka, na Waraka alikuwa ameingia katika dini ya Kikristo Nasara wakati huo, lakini walikuwa Wakristo hawasemi Yesu ni Mungu, bali walikuwa wanakubali Allah ndio nani? Ndio muumbaji. Akaenda wakana huyu Waraka yaktubu alkutabu alabrani, alikuwa akiandika vitabu Injili ile katika lugha ya Kiibrani, kaandika sana mpaka Allah alivyomjalia kuandika. Alipofika pale akamwambia, yabna ammi, ewe mtoto ammi yangu, niko na tatizo kubwa la mume wangu.
Waraka alistuka sana, akamwangalia Mtume, sifa alizokuwa nazo, akhlaq, shamail. Muhammad, una tatizo gani? Akamwambia isma abna akhik. Mtume akaambiwa zungumza ulichokiona. Madha tara, nini umekiona? Waraka anamuuliza kwa utulivu. Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamsimulia maraa, rehma na amani ziwe juu yake, kile alichokiona. Faqala lahu Waraka, Waraka alipomuona habari ile akacheka akatabasamu, kisha akamwambia hadha an-namusu alladhi nazzala Allahu ala Musa, huyu alokujia wewe sio jini, sio shetani, huyu ni namus Jibril ambaye mitume yote wanaofanana na wewe ndio wanaowashukia. Ya laitani fiha jazaan laitani akuna hayyan idh yukhrijuka qaumuk, anawasema ya right, natamani ningekuwa na wewe pale ambapo jamaa wako hawa watakapokukataa, watakapokufukuza. Mtume akashangaa alivyoambiwa maneno haya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema au mukhrijiyahu, akasema hawa wanaoniita mimi mkweli watanitoa kweli, mimi ndo pesa zao wananiamini, wananipa mimi kila kitu chao, mambo yao mimi ndo nasimamia, mimi wanitoe. Mwanadamu hufai kuamini binadamu hata sekunde moja. La tathiqa ala nas, katika maisha yako usije ukaamini nani? Watu. Sijui tumeelewana? Mtu anaweza akakupa ahadi kem kem nyingi sana, kwa sababu binadamu ana sifa mbili: ukimfurahisha atakufurahisha, lakini ukimkasirisha atakubadilikia. Subhanallah. Nani wa kumwamini? Thiq billah, muamini Allah peke yake tu basi. Huwa alladhi yakfik, Allah peke yake. Wote wanaweza kukubadilikia, hata mamako alokuzaa, lakini Allah hawezi kukubadilikia, hata umuasi utakavyomuasi, lakini ukimwambia ya Rabbi nisamehe, anakwambia nimekusamehe. Waqul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Ndani ya Qur'an, waqul ya ibadi alladhina asrafu, tuambie waja wangu waliovuka mipaka katika kuniasi, la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehema ya Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah anasamehe madhambi ya watu wote pale ambapo anapomomba msamaha. Ya Rabbi, na sisi tusamehe madhambi yetu. Tuna dakika 7, naomba tuzimalize hizi dakika 7. Mtume akasema utatolewa, akasema naam, utatolewa. Basi qala naam, akaambia utatolewa Muhammad. Akamuuliza kwa nini wanitoe? Akaambia lam yati rajulun qattu bimithli ma ji'ta bihi illa udiya, hichi unachokifanya hakuna yoyote alokuja akakizungumzia akakifanya isipokuwa alifanyiwa uadui. Wa in yadrikuni yawmuka ansuruka nasran muazzara, na mimi Allah akinijalia nikiwa hai kipindi hicho utakachofanyiwa hayo mambo, mimi ndo nitasimama kukukingia kifua, mimi ndo nitakuwa na kupromote Muhammad katika hali yote. Baya lolote aliwezi kukufika isipokuwa litanifika mimi kwanza ndo likufika wewe. Ukiwapata watu design hiyo katika dunia ni jambo kubwa sana, ushukuru. Mtu sisi hatutaki rafiki ambaye ukikamatwa au umepata tatizo anakuja kukuchukulia dhamana, lakini rafiki mzuri ukipata tatizo mnaonekana lile tatizo nyote mmelipata pamoja. Mtu mzuri sio yule anakuambia pole, mtu mzuri yule anakuambia shida yako wewe ndio shida yangu mimi, kidogo unaliwazika. Kwa sababu maisha mwanadamu yako kama mti. Mnaujua mti? Tree, shajara. Mti una majani, nyasi, majani, kisha una kitu branch zile, kwa Kiswahili tunaita matawi, furu, kisha una na mzizi. Wako watu katika maisha yako wako kama majani, sijui tumeelewana, wanaishi na wewe. Ukipata tatizo mara ya kwanza unawaona wanapotea, huwaoni tena, lakini wanaishi na wewe, watachukua kile ambacho ulichokuwa nacho wewe wanufaike, kisha baadaye wanaondoka. Usiwalaumu kwa sababu wao wameumbwa hivyo. Sijui tumeelewana. Ndio majani yako vizuri kwenye mti, lakini ikija kipupwe kidogo, ikipigwa na jua na nini, Yanaanza kuanguka moja moja. Nini kinabakia? Inabakiwa ile faru, nini, branch, Kiswahili matawi, inabakia matawi. Matawi kidogo yanavumilia, na wako marafiki katika dunia yako kama matawi, watakuwa na wewe mara kwanza, mara pili umepata mtihani, lakini wakiona mambo ngumu kidogo wanasepa na kuacha peke yako. Hawalaumiki, pia wameumbwa hivyo, watakula watapata kile ambacho. Lakini kuna kitu cha tatu, mzizi. Wako marafiki au watu katika maisha yako kama mzizi. Mzizi hata mti upate dharuba gani, mzizi haiwezi kung'oka, utaona imeshikilia. Na wewe ukipata marafiki au watu au wazee walokuwa mfano huo kwako kama mizizi, na muda mwingi wanakuwa hawaonekani na hawa hawahitaji chochote kwako, bali wao wanataka wewe upate furaha tu basi. Basi ukipata watu kama mizizi kwenye maisha yako, sema alhamdulillah. Tujiulize sisi tulokuwa hapa kwetu, sisi kwa watu ni matawi au majani au mizizi? Hili swala utajijibu ukikaa peke yako. Ule Muhammad alichozungumza kweli utajua. Basi huyu bwana lakini hajafika umri huo, Allah akamchukua. Alivyomchukua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hapo ndipo alipoanza kukutana na mitihani. Mmoja katika muwarikh wa hadithi wanasema, Mtume anasimulia anasema, fabainama ana amshi, mimi nilipokuwa natembea, sami'tu sautan minas samaa, nimesikia sauti kutoka mbinguni. Farafa'tu basari qibala samaa, nikainua kichwa changu kuangalia juu mbinguni. Fa idhal malaku alladhi jaani bihira, kiangalia namuona yule malaika ambaye alokuja katika haru Hira, yani Jibril namuona yuko qaidun ala kursiyu baina samai wal ardi, Jibril amekaa katika kiti baina ya mbingu na ardhi. Na hapa laqad raahu nazlatan ukhra, alipomwona mtume mara kwanza alimwona Jibrili yuko katika njia hiyo, imeelezwa ndani ya Qur'ani. Mtume akazidi kuogopa, Jibril kamuona. Na tumebakisha dakika 5 tunamalizia. Faji'tu minhu ra'aban hatta huitu al-ardh, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio nikawa mpaka na hofu katika hali hiyo. Sasa tumemaliza nukta hii, tuko ile nukta yetu ya mwisho, dakika 4 zilizobakia. Hapa pagumu kidogo, panataka utulivu wa akili, panataka utulivu wa viungo na utulivu wa nafsi. Kazi ndipo ilipoanzia hapa. Vipi ilianza kazi? Bada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-da'watu ila Allahi sirran. Kama mtume anapotumilizwa, kuna kazi maalumu anatakiwa aifanye kazi hii. Kazi hii ni kazi ya kulingania. Swali la kujiuliza ndio nikasema pagumu. Swali hili ambalo aliloanza mtume, kila mmoja kati yetu anayo amana hii na ataenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi ya kulingania tunatakikana sote tuifanye katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kulingania sio kukaa hapa tu kwenye kiti, hapana. Hata mtu naye hasali anambia, vipi kaka, njoo msikitini tu join pamoja. Hii ndio kazi ya kulingania. Mtu mna partner wako katika biashara, si Muislamu, kaa naye vizuri, kisha mwambie Uislamu umesoma kidogo, chukua vitabu vya Kiislamu, ndo kulingania. Sijui tumeelewana eh? Mtu umemkuta njiani ya tabia mbaya, mwambie acha tabia hii ya kutema tema mate barabarani, kutupa maganda ya ndizi barabarani, sio kitu kizuri. Hii ndio nini? Dawa. Na ni nyepesi ukiwa utaamua, jipangie, mimi kila mwaka nataka nisilimishe watu wawili, Mungu atakupa taufiki. Mimi kila mwaka wasosali wawili watano nataka wawe msikitini. Mtume akaanza sasa kwa siri, dakika zangu zimebakia 3. Walam yu'linaha illa ba'da mudhiya sanawatin. Mtume akafanya kazi ya da'wa kwa siri miaka 13, anafanya kazi ya da'wa kisiri, wasilatu tabligh. Mtume akaanza kufanya da'wa na walingania watu katika Uislamu. Almarhalatu alula, marhala ya mwanzo aliyoanza da'wa, ad-da'watu ila Allah israran. Qama Rasul sallallahu alaihi wasallam bima nuzilu ayati suratul Mudaththir. Mtume alipoanza kufanya kazi ya da'wa, alipokuwa ameshushiwa suratul Mudaththir, Allah alipomwambia Mtume Muhammad yuko ndani kalala, Akamwambia, ya ayyuhal muddathir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahajur wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Imeteremka Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, sura ya mwanzo katika Qur'ani, aya za mwanzo sio mpaka mwisho, Iqra. Kisha zikashuka hizi suratul Mudaththir, ya ayuhal mudaththir. Maana yake mudaththir, ulama wanasema mtu ambaye alikuwa amelala mchana akajifunika kujigubika nguo, kwa hiyo yule mtu anaitwa mudaththir. Sijui tumeelewana eh? Mudaththir, ya ayuhal mudaththir kum faandhir. Kum manake simama, stand up. Andhir, kisha onya watu. Kum faandhir wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze. Na ukimtukuza Mola kuna mitihani utapata. Wali rabbika fasbir, tunakuomba usubiri kwa ajili ya kumtukuza Mola wako. Hiyo ya kwanza. Mtume kasimama. Tutakuja kueleza katika darsa ya kesho tukijaliwa, wa mwanzo kuwalingania mtume alivyokuwa analingania, tutakuja kueleza listi yao kesho inshallah biidhnillah. Changamoto bado hajazipata. Kisha akalala usiku, mchana akawa anafanya dawa, mchana anafanya dawa, anawaita watu kueleza kidogo kidogo, lakini usiku ikaja wahai tena. Allah anamwambia bismillahir rahmanir rahim. Sekunde 45 zimebakia, namalizia aya hii. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila qumil layla illa qalila qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Ulama wakaitafsiri vipi? Mtume anatakiwa asilale mchana na usiku vipi? Akaambiwa ya ayyuhal muzammilu. Tafsiri mtakumbuka, muzammil ya usiku, mtu alojifunika nguo au alijigubika nguo usiku haitwi tena mudaththir, anaitwa nani? Muzammil. Sasa mmeelewa tofauti ya suratu Mudaththir na Muzammil. Mudaththir sura ya mchana, Muzammil sura ya nini? Ya usiku. Wewe ukitaka upate baraka ya Qur'ani, sema ya Rabbi, kwa hii Qur'ani ya usiku Muzammil, na kuomba nifanyie kadha wa kadha, utaona majawabu yake. Na mchana ukiona majanga yameshika, kaa pembeni, shika Mudaththir isome, sema ya Rabbi, kwa baraka ya hii Mudaththir ulivyomteremsha mtume isome, utaona kheri zake. Naam. Ya ayuhal muzammil qumil laila illa qalila, anaambiwa sasa lala kidogo lakini simama. Haya, tusiharibu utamu wake na dakika yetu imeisha, nisije nikakosa watu siku ya pili wakasema nasema nusu dakika ndio basi. Inshallah Allah akitujalia tutakuja kuendelea kesho inshallah, lakini tuna mihwari ndefu na mafundisho mengi sana tutayapata katika qissatu ar-rasul. Hadha huwa Rasul Muhammad, huyu ndo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah tujalie tuwe katika watu wake siku ya kiyama inshallah. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah akubarikini na akupeni kila la kheri na kusameheni makosa yenu na yangu kwa baraka ya kikao hichi inshallah. Walhamdulillahi rabbil alamin.